Kimetokea?
Hamna chochote. Ilibidi tuende Huko huko tukapata japo hata nusu ya sala.
Wapi sasa?
Mama yuko sahihi kweli
kabisa.
Tukapata hata nusu ya sala. Itakuwaje tutaogopa? Mtoto kesha upala. Inabidi tuende tumpeleke mtoto wetu. Lakini sio wana Yanga. Wana Yanga wanatuboa, wanatuweka chini, wanatuangusha, wanatutoa lesi. Inabidi tuende tukalipo hata nusu ya sala. Sio Yanga kama Yanga, Yanga wanatuangusha.
Maandalizi ya vyakula kibao.
Ukweli mimi naongea. Wakikasirika wakasirike, wakinuna wanune. Mimi ndo nishaongea. Mimi mzao wa Jangwani ndo nimeongea.
Kautaka maandalizi yashaandaliwa.
Huyo mtoto. Huyo mtoto. Mtoto kautaka, mtoto kautaka,
mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Mtoto kautaka, mtoto kautaka.
Mama, naona una maumivu ndoa kuahirishwa.
Hii ndoa vipi? Mtu bwana harusi kesha koga, kesha upala, kama udi kesha fusha, mafuta mazuri kesha paka. Inakuwaje wazazi wengine nao wanasema eti tusiende tusiende, wakati gari zishapambwa. Vipi wana Jangwani? Inabidi tuende. Kama nusu ya sala tukalipwe huko. Itakuwaje wazazi tunakuwa waoga? Itakuwaje wazazi tunakaa chini? Inabidi tuende, tutaonekana hata Msimbazi wenyewe tuambie wameogopa, wameogopa, wameogopa. Inabidi tuende tuingie kwa pambe letu moja moja kwa moja. Hata nusu sala tungelipwa. Uongo uongo. Uongo uongo. Uongo uongo. Uongo uongo. Uongo uongo. Uongo uongo. Wewe vipi? Wewe vipi? Unatuboa bwana. Unatukata stimu.
Sema mimi haya tangia jana niliyategemea kwa sababu nilisikia wananchi wenzetu wanasema bwana yule mke wa Mwijaku hana hadhi ya kuwa na msemaji la CAF kama Ally Kamwe. Mimi nikasema sasa najua ni kweli hana hadhi ya kuwa na semaji la CAF Ally Kamwe, lakini basi nipeni hata mimi nikajigaragaze. Wakasema
Mzee Mpili naye anaonekana kama amekasirika hivi. Mzee Mpili amekasirika, alikuwa anataka ndoa bwana.
Yaani kila mtu anapenda kuwa na picha yako.
Mimi na sekta mzito babu.
Sawa babu. Sasa hapo ndo tatizo lako Mzee Mpili hapo.